Habari na wananchi wa Njombe, kumetokea taharuki katika bajaji moja, usafiri huu wa bajaji. Hizi bajaji za Njombe naona zimetengenezwa, zina sehemu ya kujifunika kabisa, kunakuwa mnajikinga na baridi. Lakini hivi majuzi kumetokea taharuki moja, kuna hawa abiria waliopanda kwenye hiyo bajaji, mmoja wapo alikuwa ameshikilia simu, simu imelipuka. Baada ya kulipuka hii simu, taharuki ilikuwa kubwa ndani ya bajaji. Dereva wa bajaji anaendesha hiyo bajaji na hao walioko nyuma huku, hasa mama aliyekuwa upande wa kulia zaidi ambako hana sehemu ya kutokea, yeye ndio alikuwa anapata shida na alikuwa amebeba mtoto mgongoni. Matokeo yake ilikuwa ni mshike mshike humo ndani ya bajaji. Namba ya bajaji ni namba MC 567 CJK. Na walipofika eneo la benki ya Mkombozi kuelekea CRDB, hapo ndio mshike mshike ulikuwa mkubwa zaidi. Maana moto umelipuka mkubwa, ndipo dereva wa bajaji akageuka nyuma akawaangalia abiria wake. Alipogeuka nyuma naye, badala ya kuiongoza hiyo bajaji akashindwa kuiongoza, ikaenda kulia zaidi. Matokeo yake naye akaona taharuki, akaiachia hiyo bajaji, wakapinduka. Kwa hiyo kuna simu aina ya KGTel imelipuka, betri yake hii naona ni betri imelipuka, na matokeo yake hawa wananchi imewapata taharuki, na baada ya bajaji kupinduka wamepelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu na hamna aliyelazwa, wote wamepata michubuko chubuko tu na wametoka. Tunawasihi wananchi, tunawaambia kabisa, kuna hivi vitu ambavyo tunavitumia hizi simu, wawe makini nazo. Simu zenyewe ukiangalia simu hii hapa, hii ni simu ambayo imelipuka. Hii unavyoona ni plastiki ya simu, halafu hii mitambo ya simu iko sawa sawa. Hii ni betri iliyolipuka hii. Hii hapa. Kwa hiyo taharuki ilitokea mpaka yule mama aliyekuwa amepanda mle, ilikuwa ina abiria watatu, wanne abiria waliopanda huko. Kwa hali kama hiyo, kwa kweli ilileta taharuki. Na kitu kile ambacho kimetufanya sisi tuingilie kati, baada ya ajali hii kutokea, mwenye bajaji ameanza kuleta taharuki na yeye anaanza kusema wanilipe bajaji yangu imeanguka, imeharibika. Jamani wananchi wa Njombe, mwe katika hali, ajali ni ajali. Ndio maana tunasema hivi vitu mvikatie bima. Kateni bima ili vitu vije kulipwa na bima. Sasa mtu amenunua simu yake na simu yenyewe amenunua kwa bei ndogo, bajaji bei kubwa, leo amepanda huko alafu simu imelipuka alafu unamdai. Tunakushauri tu wewe ambayo bajaji yako imeharibika, hii ni ajali, wala usichukulie maneno mengine tena ya kuanza kudai mwenzako. Lakini si mbaya, tutachukua utaratibu mwingine wa kuweza kuangalia ni jinsi gani ya kufanya. Sisi hii simu iliyolipuka na betri zake tutapeleka kwa mkemia na kwa wataalamu zaidi waweze kujua na waweze kutoa tamko kama hizi simu zinafaa katika matumizi ya watu ama hazifai, kwa sababu hii ni hatari. Watu wanaweza wakasema ni bomu limetokea, kumbe si bomu, ni betri za simu. Na hizi betri, mabaki ya betri tunayo haya hapa, na mabaki ya simu hii hapa. Simu inaonyesha iko vizuri kabisa hii, lakini ndio hii iliyolipuka na moto mkubwa ulitoka kwenye bajaji. Hii sina utaalamu nayo, ila cha msingi ni kwamba tunachowataka sasa hivi wawe makini na hizi betri. Ukiangalia makampuni ya simu, hii simu haijaungua. Hii simu hata ukichukua betri nyingine ukiweka inaweza ikafanya kazi, lakini iliyolipuka ni hii betri na ilitoa mwanga mkubwa sana kwenye hiyo bajaji. Hawa abiria waliokuwa kwenye hii bajaji, hawa kwanza walikuwa wanatokea Mji Mwema kuja maeneo ya mjini Njombe. Abiria mmoja huyu ni mfanyakazi wa CRDB Kilombero, na abiria mwingine ni mkazi wa Mbeya, na abiria mwingine ni mkazi wa Rujewa, tena hiyo ni Mbeya hiyo. Kwa hiyo hawa abiria wengi walikuwa ni abiria ambao sana sana walipanda tu hiyo bajaji wakiwa wametoka stendi kuu Ya Njombe kuja maeneo ya mjini, na hii ni kutokana na mabasi yanapitiliza kwenda stendi kuu. Kwa hiyo hao wote walikuwa ni wageni.